Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki kwa video yetu nyingine tena mpya. Video ya leo ni maandamano makubwa sana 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 yaliyofanyika Nairobi, Kenya. Maandamano ya leo yalifanyika Kenya kwa pande zote mbili. Kuna wale walikuwa wanafanya maandamano upande wa Israeli na kuna wale walikuwa wanafanya maandamano kwa upande wa Palestine. Lakini katika hizi pande zote mbili, au watu wa upande wa Israeli walikuwa ni wachache sana. Baada ya mgogoro kuanza, maandamano yakaharibika, watu wakaanza kupigana, vuta ni kuvute, ngumi mateke, ndipo hapo maandamano yakasimamishwa na wale wa Israeli imewabidi waondoke. Kwa sababu ya nini? Wako wachache sana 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 sana, lakini hao wa Palestine walikuwa wako wengi, kwa sababu wanasema wale wa Palestine wanatetea haki ya kibinadamu. Haina haja uwe Muislamu, haina haja uwe Mkristo, haina haja uwe Buddhist, uwe ni Hindus, uwe ni nani, bali wewe kama unajisikia yale machungu kama binadamu mwingine, kama wanavyoteseka wenzetu, na wewe unajisikia yale machungu kwa mateso ya wale wenzetu, ndipo wamejitokeza au watu wa Palestine protester. Lakini walijitahidi nao kutoka kwa wingi sana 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 sana, na maandamano yao yalienda vizuri sana. Katika hayo maandamano kuna maneno mengi yalitokea, kuna watu tofauti tofauti walikuja, kulikuja dini tofauti tofauti, uwe Muislamu uwe sio Muislamu, uwe nani uwe nani, uwe Mkristo, lakini watu walisimama pale. Sasa hao watu walikuwa wanafanya maandamano ya Waisraeli, walikuwa wanaongelea kuhusu maisha ya Israeli. Walikuwa wanasema Waisraeli wanatusaidia sisi, Waisraeli ndio wanatupa kila kitu, maisha yetu yote yapo chini ya Israeli. Kama sisi wa Kenya tunapenda Israeli, we are supporting Israeli, yani wanamaanisha tuna support Israeli, Israeli tuko chini yake, Israeli inatusaidia kila kitu, na Israeli ndo mategemeo yetu yote makubwa, na tuko tayari kufanya chochote kwa kuwasupport Israeli, wale wa kule wa Israeli. Sasa wale wa Palestine walikuwa bado hawajatokea mambo yao ya maandamano, lakini hawa wa Israeli ndio walikuwa wametangulia. Baada ya hapo hao wa Palestine nao wakajitokeza tuvupu mara moja. Baada ya kujitokeza, na walikuja kwa wingi sana na magari manini manini, vurugo, yani ikawa wale wa Israeli ikabidi wakimbie, waanze kuita polisi, njoni mtuokoe, sijui mtufanye nini, ili bwana wanasema mguu nipeleke sehemu, kila mtu anaanza kutafuta kiatu changu kiko wapi, wametawanyika. Sasa wale wa Palestine wanaosupport Palestine walivyobakia, ndo pale wakaanza kuongea kusema bana, sisi tunasupport Palestine kwa sababu ya ubinadamu, wengine sisi sio Waislamu, wengine sisi sio Wakristo, wengine sisi sio, hatuna dini yoyote, hatuabudu chochote, hatuna chochote tunachokiamini katika dunia hii, lakini tunasupport kwa vile tunaona wale wanaokufa pale watoto wadogo, wamama, wajane, wazee, yani watu wasiojiweza, vilema ndo wanaisha pale. Sasa tunaona sio vizuri, kwa sababu ile Palestine imezungukwa pale kote na Waisraeli, chochote kinachoingia pale kinatoka na Israeli, tena bado wao wao tena ndo wanateseka. Sasa watu wanasema sisi tunakuwa tunafanya hayo maandamano kwa sababu ya machungu tunayoyasikia kwa Israeli anowafanyia wa Palestine, lakini hatuna ile ya kusema tunapigana kuhusu dini au nini, kwa sababu maneno yakaanza kubadilika, yakaanza kusemekana kama ni maandamano ya kidini. Kwa mfano watu wakaanza kuyaweka hivyo, lakini wengi wao wakaanza kuongelea na kuanza kusema hapana, sio maandamano ya kidini, bali ni maandamano ya ubinadamu ambayo tunasikia machungu yanayowapata wa ndugu zetu wa Palestine. So tuko hapa kuwasapoti ili kila Mpalestine naye ajisikie yuko huru, ajisikie yuko na amani, ajisikie yuko na furaha dunia nzima, kwa sababu sio jambo ambalo linaweza likanyamaziwa. Ndivyo watu wengi walikuwa wanaongelea kwa upande wa Palestine. Hiyo ndio habari, na habari nyingine ni ya Rais Donald Trump akiwashiwa maandamano ya wadada wengine walikuwa wako Sweden. Baada ya kuangalia yale, sikiliza alichokijibu.
Millions of people living trapped under an illegal siege as a suffocating oppression.
Apartheid and occupation.
Well, she's just a troublemaker. I mean, you mean she's no longer into the environment now? She's into this. She's a troublemaker. She has an anger management problem. I think she should see a doctor. She needs anger. If you ever watch her, she's a young person. She's so angry. She's so crazy. Now you can have her. You can have. She's just a trouble.
Kama unavyojua, Rais Donald Trump ni mtu ambaye hataki mchezo. Ndio hapo akaanza kujibu na kusema, msikilizeni huyu, huyu ni mgonjwa huyu, ana mapungufu ya akili huyu, anatakiwa aende hospitali akamwone daktari, ana vitu fulani kama depression hivi, yani mumkute haraka huyu. Sasa unaweza ukaelewa kuna kitu gani hapo kinaendelea, lakini tunashukuru Mungu. Karibu tunategemea inawezekana anavyojitahidi Rais Donald Trump kuwe na amani, hii vita isimame, Palestine irudi kama vile ilivyokuwepo zamani na Israeli irudi pale pale ilipokuwepo zamani, na Wapalestine Mungu atawapa uhuru wao tena, waishi kama wanavyoishi wanadamu wengine, wao wawe wanaenda masokoni kama kawaida, waende kwenye biashara zao, watoto waende kwenye mashule, licha karibia milioni 3 za watu washaku.